Leo Alhamis ya Julai 11 mwaka 2019, Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza matokeo ya kidato cha sita ya mtihani uliofanyika Mei mwaka huu 2019. Akitangaza matokeo hayo, Katibu Mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde huko Zanzibar kwenye mkutano na waandishi wa habari ameeleza kuwa jumla ya watahiniwa 88,069 ambao ni sawa na asilimia 98.32 ya watahiniwa wote wa mtihani huo mwaka huu wamefaulu. Kati yao wasichana ni 37,219 na wavulana ni 50,850. Hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.74. Ufaulu wa wasichana umezidi wa wavulana kwa asilimia 1.07 huku ubora wa ufaulu ukiongezeka kwa kuwa na watahiniwa wengi waliofaulu kwenye daraja la kwanza, la pili na la tatu. Dr. Msonde ameeleza kuwa shule 10 bora zilizofanya vizuri zaidi kwenye mtihani huu ni pamoja na Kisimiri ya mkoani Arusha ambayo inashika nafasi ya kwanza, Feza Boys ya mkoani Dar es Salaam ikishika nafasi ya pili, Ahmes ikishika nafasi ya tatu ambayo iko mkoani Pwani, Mwandet ya mkoani Arusha ikishika nafasi ya nne, Tabora Boys ikishika nafasi ya tano ya mkoani Tabora, Kibaha ya mkoani Pwani ikishika nafasi ya sita, Feza Girls ya mkoani Dar es Salaam ikishika nafasi ya saba, St Mary's Mazinde Juu ya mkoani Tanga ikishika nafasi ya nane, Kanosa ya Dar es Salaam ikishika nafasi ya tisa na Kemebos ya mkoani Kagera ikishika nafasi ya 10. Shule 10 za mwisho kitaifa ni pamoja na Nyamunga ya mkoani Mara, lakini pia Haile Selassie ya mjini Magharibi, Tumekuja pia ya mjini Magharibi, Bumangi ya mkoani Mara, Buturi ya mkoani Mara, Mpendae ya mjini Magharibi, Ekenford ya mkoani Tanga, Nsimbo ya mkoani Katavi, Mondo ya mkoani Dodoma na Kiembe Samaki A Islamic ya mjini Magharibi. Tutaendelea kuletea taarifa zaidi kuhusiana na matokeo haya kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hivyo kaa karibu nasi ili kupata kujua chochote kinachoendelea. Jina langu ni Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital.